Nadhani kuna mtu ameuliza, uliuliza wakati anaongea kwamba how do you know? Kuna kitu umemuuliza Luvanda hapa,
Watajifunza wapi?
Yeah, hiyo elimu hiyo.
atajifunza wapi? Yes. Atajifunza wapi? Mimi nadhani watu kama sisi ambao tumeshaingia kwenye ndoa, tumesha experience what is in there. Sawa? Either umetoka hujaolewa au umetoka umeshaolewa tena. Sawa? We need to be open. Unajua kuachika sio kitu cha aibu. Sio kitu cha kusema kama vile. Unajua mimi I always tell people one thing. Watu wananishangaga, mbona you're so open about this thing? Nawaambiaga sikufanya witchcraft. I was not caught in witchcraft. Kwamba sikuwa nafanya uchawi kwamba sasa nijifiche, no. It's a normal thing. Umenielewa? Kitu moja nasemaga, naambiaga hivi watu, sitaki kilichonitokea mimi kimtokee mtu mwingine.
Mtu mwingine, yeah.
Kwa hiyo napenda kushare my own experience kwamba mimi in my house nilikuwaga hivi kwa mume wangu, mume wangu alikuwaga hivi, this caused tension kwenye nyumba yetu. Sawa? Na wanavyosema kwamba mwanamke mpumbavu atavunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe, I understand it now that I'm out.
Oh.
Kwamba hivi there are certain things ambazo kama mwanamke vilivyokuwa vinatokea, the man is wrong, lakini sio lazima wewe ureact kwenye kile kitu. Unaweza pia ukamwacha tu. Unajua sometimes ukiwa silent it speaks volumes.
Of course.
Inamteach mtu bigger lessons. Sawa, nikimkwaza hapa Luvanda akakaa kimya akaondoka, mimi itanikera. Nitatamani anijibu.
Yeah.
Umenielewa? Asiponijibu atakuwa amenifix. Umenielewa? Kwa hiyo there are those kind of things that I like to tell married people pia kwamba hivi sio lazima kila kitu you have to put up a fight. And unfortunately sisi wanawake ndivyo tulivyo, kwamba hivi unataka kila kitu kiwe agenda on the table.
Of course.
Kwa hiyo mimi napenda sana kuadvise wanawake kwamba sometimes when he goes wrong unaweza ukamwacha the first time, he will realize you are right. Lakini hata kuambia mke wangu you are right. Next time you will also do the same thing, he will realize my wife is always right. Going forward yule sio mjinga na sio kwamba anasahau, anakumbuka na anafahamu. Kwa hiyo the way unavyokuwa una react, he also realizes kwamba actually namuonea huyu mwanamke. Kwa hiyo he adjusts himself as time goes by.
Yes.
Umenielewa? Kwa hiyo ndio maana Biblia pia inasema, I like to quote the Bible, kwamba ni bora kuishi kwenye dari, kwenye kona ya dari kuliko kuishi na mwanamke mwenye kelele.
Dari.
This is the Bible talking. Sawa?
Miaka hiyo yani.
You can imagine, umenielewa? Kwa hiyo what does that tell you? Kwamba tayari waligundua kwamba sisi wanawake tuna makelele na tutaongea kuhusu kila kitu, wakaandika hicho kitu kwenye Biblia kwamba mwanaume anaona ni bora aishi kwenye kona ya dari kuliko aishi na mwanamke mwenye makelele, which means try as much as possible kama mwanamke utranslate ile Biblia into your own life, hata kama ni Quran. Quran pia inakuwaga, Quran na Biblia by the way hazipishani sana. Kwa hiyo try as much as possible translate ile Quran au ile Biblia, uiweke kwenye maisha yako, ujiulize hii scripture ina maana gani na kwa nini iliandikwa hivi. You understand? Mara nyingi pia napenda kuongelea kuhusu ile scripture inayosema wives must submit to their husbands. Kusubmit, kitu kikisubmit ni kwamba kiko hapa chini. Yani submission means hunioni niko hapa chini. That is submission. Unapo submit kwa yule mume wako, yule mwanaume automatically atakupenda because ataona kwamba unamheshimu. That is respecting a man. Mwanaume by nature, hata awe mpole, hata awe mjinga, hata awe maskini na wewe ndio tajiri, he has an ego that is there of a man. Kwa hiyo mwanaume anataka utambue, hata kama ni ujinga wake anataka utambue. Umenielewa? Kwa hiyo as long as mwanamke akitambua hivyo vitu, hamna uchawi, there's no uchawi about it. There's no uchawi about it. Kwa hiyo mimi I like a lot nikutana na wanawake hata akiwa kwenye shida au akiwa anataka kuingia kwenye ndoa, these are the things I like to tell them, the reality of marriage. Kwamba marriage, this ndoa ni hii sasa. Kwamba there are small things you expect a man to do in the house he will not do. You don't have to put a fight about it. If you think you will do it na hutavunjika mguu, hutakuwa kipofu, hutalazwa hospitali, do it. Because it will cause a lot of peace in your home. Lakini inafika stage kwenye marriage, mkishakaa miaka kadhaa, unamzoea yule mwanaume anakuwa mtu wa kawaida tu. And then kumrushia maneno na kuongea naye anyhow inakuwa ni kitu cha kawaida.
Neno lolote linakutoka tu.
Inakuwa ni kitu cha kawaida.
Yeah.
Bwana kwenda zako, kwenda hata nawe kwenda zako.
Yeah.
Unajua hivyo ni vitu vya kawaida kwenye ndoa.
Kitu gani?
Umenielewa? Kwa hiyo as long as you come and realize kwamba huyu mtu mimi nimetolewa kwenye ubavu wake, tena mbavu yake moja tu ndio imenitengeneza mimi, that makes him so powerful than me. Sitaki kuongea naye anyhow. Those things mwanamke akiwa na akili akavitambua, then the man anakuwa anaheshimika, anachukua nafasi yake ndani ya nyumba.
Mwanamke anachukua nafasi yake ndani ya nyumba, there will be peace and harmony in that house. Kwa hiyo mimi what I like to say ni kwamba ili ndoa zidumu, wanawake, wakina mama, wakina dada, tuweze
Angalia kamera.
Mage
sana sana tuweze kujitahidi kuongea na wanawake yale mambo halisia, sio tu mambo ya kukata viuno, sijui ifanye. Those things are there, but tumwambie mwanamke ndoa ni kitu gani, mle ndani atakutana na vitu gani, kwamba mwanaume analetewa chakula mezani, sawa, lakini anaheshimiwa, baba ndani ya nyumba anaheshimiwa.
Na psychology.
What does the Bible say about marriage? Tusome hivyo vitu. Tunavyoongelea Proverbs 31 woman ni kitu gani? Mi nadhani
Ila ile methali ile imetulia.
tuende deep kwenye hivi vitu.
Inasemaje by the way?
It's
Bwana huyo mwanamke wanamdescribe hapo, I say maslahi queen inabidi wasubiri sana.
Mm? Okay.
yani
Sana.
Mwanangu huyo mwanamke ni noma.
Maslai Queen.
ni mwanamke aliyekamilika and how you really need to
Ah.
Kwanza huyo demu anaamka asubuhi kabla
be.
Eh.
ya mume wake.
Eh.
Kuna methali.
Methali hiyo. Anapiga mzigo, yani mpaka yule mzee akiwa kwenye bao pale anasema bwana mama mnamuona? Mnamuona mama mambo yake.
Eh.
Yani wanaume wanamsifia.
Okay.
Yeah.
Yule mama anapiga kazi kinoma. Sasa nafikiri hiyo kuna Beijing hapa ilipita pita hapa ikachakachua vitu.
Tutaitafuta. Okay. Ikachaka, okay.
Unajua sio lazima uwe exactly ile ukopi kama ilivyo, because wewe pia ni human being, you can't be perfect.
Ila
Yeah.
Lakini ninachojaribu kusema ni kwamba mwanamke akitambua nafasi ya mwanaume kwenye maisha yake, because I'll tell you one thing and I'll be very honest with you.
Mm.
Mimi the day nilivyo separate na mume wangu, I thought I was going to go nuts, bananas completely.
Mm.
Umenielewa? But before we got to that point, the tension that was there, it was like too much tension in the house.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Like you're thinking, huyu wa nini? Like that. Lakini ilivyokuwa huyu wa nini and he was not there anymore, I was like, oh my God. Yani nilikuwa nasema namtaka mume wangu leo. Yani akirudi nitakuwa nampigia magoti.
I know. Yeah.
Nilikuwa nasema nitakuwa kila siku asubuhi nampigia magoti hivyo.
Oh. I see.
Kwa hiyo I like to tell women kwamba
Kina Lazaro.
Yeah.
I like to tell women kwamba the day he is no longer there, the tension, when the tension is there, unatamani kusema hebu huyo achukue time aondoke.
Mm. Aondoke bwana.
Lakini by the time akiwa hayupo, you start thinking, oh my God, the reality inavyokuhit, you're thinking, where is he?
Shaondoka sasa.
Namtaka sasa hivi. Natamani arudi tu sasa hivi, yani right now. Hivyo. You understand? Kwa hiyo, na I tell women a lot kwamba try as much as possible, protect it before it gets to that, because by the time it gets to that, you might not be able to handle it.
Mm.
Ndio maana ukisikia stories za kwamba mtu anasema huyu alikuwa anamtaka mume wake arudi, alishindwa mume wake kurudi akajiua, au huyo mke wake akurudi akajiua.
Mm.
Those things are real.
I say.
Sio kwamba they are fake, kama mtu anataka attention, no.
Yeah.
They are so real. Mimi nilikuwa hata sijipaki makeup, sijipaki hata nywele, nilikuwa sichani.
Na katika mambo
Mm.
Nilikuwa nakaa ofisini nakaa tu hivi sifanyi kazi.
network imekata.
Sifanyi. Yaani hivyo na siku zinaenda, sili chakula, I don't eat.
I say. Yeah.
I lost the baby fat out of that stress.
Mm.
Umenielewa? You don't eat. Yaani nikiletewa chakula ninachokipenda kabisa, chips kuku ndo napenda mimi.
Mm.
Nasikia kutapika, I can't eat. Umenielewa? And the only thing, sitaki kumuona psychologist. Because at that point watu wanakuambia go and see a I don't want to see a psychologist. Nataka psychologist aniambie your husband is coming tomorrow. Ndio nilikuwa nataka.
Nafikiri hapo ni nabii. Wewe ulikuwa unamtaka nabii akutabirie kwamba anarudi kesho.
Asiniambie how to deal with my husband not being there. Sitaki kusikia hivyo vitu.
Yeah.
Akishaanza hivyo mimi I switch off.
Okay.
Nachotaka uniambie how he's going to come back.
Okay.
That's it. Au how I can get him back. Simple as that. Umenielewa? Kwa hiyo those things mimi nataka, what I'm saying, ili ndoa ziweze kudumu, wanawake, wakina mama tulioko ndani ya ndoa, let's talk to these women, wanawake ambao wanataka kuingia, tuongee na watoto wetu, tuwaambie ukweli, tuwaambie hali halisi. Tusiwaambie hivi vitu vya juu vya kusugarcoat. Tell them the real stuff.
Okay.
Mimi I like to tell them the real. Nawaambiaga my own situation.
Okay.
Nawapaga mpaka my real examples. There was a day my husband kafanya hiki, mimi nikafanya hiki, nilikosea.
Reaction ilikuwa hivi.
Reaction ilikuwa hivi, I
Mm.
Ila bwana mi kitu nachompendea Lina
was wrong.
I say.
bwana, Lina funzo Lina bwana akiwa anaeleza historia yake bwana, anaeleza ukweli makosa yake, anasema bwana mimi hapa nilikosea.
Hii kitu hiki funzo utabonge ya funzo. Yeah, yes. Amekuwa dhaifu kabisa.
Ni yani hiyo bwana, mimi naomba nikupongeze kwa sababu ni wasichana wachache sana
Yeah. Very powerful.
Kweli.
Very powerful.
wanaweza kufanya hivyo au watu.
I do that kwa sababu I realize mimi kama kuna mtu angekuja angenipa reality zake za ndoa, I believe my marriage isinge break.
Yeah. Mm. Yeah.
That's what I first
Yes.
Ni kweli, ni kweli.
I believe.
Yeah.
Kwa hiyo ili,
Yaani watu walimisi, watu wanamisi
Yeah. Mm.
that's what people want.
Yeah.
Watu
uhalisia wa maisha ya ndoa.
Yes.
wanaambizanaga tu, mpende mume wako, mheshimu. What does it mean
Mm.
Kumheshimu.
kumheshimu? Kumheshimu mume wangu, what does